Mbunge wa Geita Joseph Msukuma ni miongoni mwa wabunge waliosimama bungeni Dodoma leo kuuliza maswali kwa lugha ya Kiingereza, ikiwa leo ndio siku kunakofanyika uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambapo utaratibu wa wagombea hao kupewa nafasi ya kujieleza kwa lugha ya Kiingereza mbele ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbunge Msukuma alimuuliza mgombea Mohamed Habib Mnyaa ni vitu gani alivyovifanya kwa miaka 5 iliyopita kwenye nafasi hiyo ya ubunge wa Afrika Mashariki ambayo anagombea kuihudumu tena kwa mara nyingine. Mbunge huyo wa Geita Vijijini aliwaacha wabunge wenzake hoi baada ya kuuliza swali hilo kwa Kiingereza na kuchapia kidogo na kuwafanya wabunge waanze kucheka kwa staili hiyo ya kuuliza maswali kwa Kiingereza. Wakati huo huo, katika mambo ya kujinadi, huyu mbunge anafahamika kwa jina la Kachambwa Abubakari ni miongoni mwa Watanzania waliojitokeza tena leo bungeni kwa kunadi sera zao wakiwania ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambapo utaratibu ulikuwa ni kila mgombea kusimama mbele ya bunge kuomba kura, kunadi sera zake pamoja na kujibu maswali ya wabunge kwa lugha ya Kiingereza. Kwenye muda wa maswali na majibu kulikuwa na swali moja tu lililowasilishwa na mgombea Kachambwa, ambapo alimuuliza swali hilo ni mbunge wa viti maalum Khadija Shabani almaarufu kama Keisha, aliyetaka kufahamu mapungufu ya mgombea huyo ambayo yanaweza kuwa na faida kwa taifa. Hata hivyo, mgombea huyo alijibu kwa ufupi kwamba hana mapungufu yoyote. Hapo bungeni pia naibu wa spika ambaye anafahamika kwa jina la Zungu amesema ashauri serikali kudhibiti tozo zinazokatwa na benki na makampuni za mawasiliano baada ya serikali kutangaza kufuta baadhi ya tozo za miamala ya kielektroniki. Musa Zungu amesema serikali iangalie namna ya kupunguza makato yanayokatwa na benki na kampuni za simu kwani yanazidi tozo za serikali. Zungu amesema wananchi wengi hawatamani mapato yanayokatwa na benki na kampuni za simu, lakini wanailaumu serikali inayojenga vituo vya afya, madarasa, hivyo itafutwe namna ya kudhibiti ili kupunguza gharama za makato. Wakati huo huo, spika wa bunge ambao wanafahamika kwa Dr. Tulia Ackson amemwagiza waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba kwenda kupitia upya swali la mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina na kulijibu tena baada ya kutolewa kwa majibu ambayo amesema yamejibiwa tofauti na swali lililoulizwa, na endapo swali hilo halina majibu waje waseme hakuna majibu. Mpina katika swali lake alitaka kujua ni nini kinachosababisha kesi karibia 1097 za kodi za muda mrefu zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na US dola milioni 181.4 kutoamuliwa hadi sasa. Naibu Waziri wa Fedha Mipango Hamadi Chande alijibu swali hilo la msingi. Amesema hadi Agosti 2022 kulikuwa na idadi ya mashauri 854 kwenye hatua mbalimbali za usikilizaji yenye kodi inayobishaniwa ya jumla ya shilingi trilioni 4.21 na US dola 3.48 katika taasisi za rufani za kodi ambazo ni TRAB na TRIT. Hivyo kwa sada TRAB na TRIT zinaendelea kusikiliza mashauri hayo pamoja na masharti mapya yanayoendelea kusajiliwa. Majibu hayo hayakumridhisha muuliza swali, na ndipo spika akalazimika kutaka ufafanuzi, swala ambalo waziri wa fedha Dr. Nchemba alilazimika kusimama kwa ajili ya ufafanuzi ambao hata hivyo haikusaidia baada ya spika kubaini kuwa ni kweli swali limejibiwa tofauti na hivyo kutoa maelekezo ya kupitiwa upya na kuja na majibu yanayostahili.